Kwa kawaida upepo unapovuma huondoka na vitu vyote visivyo imara, na vile imara hubaki. Sikufikiri hata kidogo kuwa upepo huu wa mapenzi ungeweza kuondoka na kuzipeperusha hisia zako kwangu. Ina maana hisia zako hazikuwa imara. Ina maana yale maneno yako matamu, viapo na ahadi zote zimepeperuka. Sikuwahi kufikiria kama siku moja ungeniacha na kovu lisilofutika. Umeniacha na majonzi makubwa sana. Yaani samaki umenitoa baharini ukanipeleka jangwani. Nakuhurumia sana moyo wangu. Nakuhurumia kwa sababu umepata mateso ambayo hukustahili kuyapata. Nakuhurumia kwa sababu umekuwa mjinga siku zote. Umeshindwa kuangalia ubora wa ndani. Umeshindwa kuangalia picha halisi. Umedanganywa na kivuli. Mchoro wa kivuli wa jua la saa 8 mchana umekuponza. Ona sasa jua limezama na hicho kivuli kimepotea. Laiti kama ungebaki na picha halisi yasingekukuta haya yote. Kosa ulilolifanya halisameheki. Ona sasa mpaka nyota angani zinasikitika, tena zinabubujika machozi ya damu. Pole sana Abdumalik, japo wazazi wako walivyokuleta duniani walikuita Frank. Leo penzi umekosa, umetelekezwa na umeachwa na jina lako jipya Abdumalik. Karibu usikilize simulizi hii tamu iliyojaa mikasa na visa vingi vya mapenzi. Mimi naitwa Jabir Kulungu maarufu kama Hambo. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu hambo_tz ama kwa simu namba 0679 0982 16. Lakini mwandishi wa simulizi hii ni Osmund Edgar, na unaweza kumfollow kwenye Instagram account yake @osmundi_edgar. Yaani siamini kabisa. Ina maana umeamua kumwacha Abdumalik. Ujue umemwacha katika hali mbaya mwenzako. Amebadilisha mpaka dini kwa sababu yako. Mariam, kuwa na huruma basi, aliongea Janet ambaye ni rafiki kipenzi wa Mariam. Sasa Janet, unataka mimi nifanyaje? Mimi nifanye nini? Sio kama simpendi, lakini sina budi, itabidi iwe hivyo tu, alijibu Mariam. Tena alijibu kawaida tu, wala hakuchukulia kuwa ni swala zito. Kwa hiyo ndo umeamua kuolewa na Musa. Sasa huyo Musa anayekuoa anakupenda kweli? Maana huo uchumba wenu wenyewe hata mwezi hauna, unakurupuka tu kuolewa. Mariam mdogo wangu, huyo Musa kweli anakupenda? Una uhakika? Halikuwa swali zito kwa Mariam, japo ni swali lenye utata kama shilingi iliyozungushwa kisha ikafunikwa ghafla, alafu kaambiwa uchague upande sahihi. Janet dada yangu, unaniuliza maswali gani? Unaniuliza maswali ambayo majibu yake unayo mwenyewe. Nani asiyejua kijiji chote hiki kuwa Musa ameuziana kwangu? Alafu mimi mwenyewe nampenda, tena nikiolewa tu hatupotezi muda, tunarudi Dar es Salaam tukaanze maisha yetu huko. Usijifanye kuwa hujui kuwa Musa anajiweza, pesa zipo wewe. Huwezi kumlinganisha na Abdumalik. Japo Abdu naye nampenda, lakini no way out, atanisamehe. Mariam alijibu kwa wepesi zaidi. Milangu jicho, alizungumza Janet. He, alafu Abdumalik ananipigia. Ona sasa, mimi nitamwambia nini? Hofu ilimjaa Janet, tena alishindwa kabisa kupokea simu. We unaogopa nini? Pokea tu, halafu mweke loudspeaker Tumsikilize anajipya gani, alizungumza Mariam. We, subiri. Okay, subiri nipokee basi. Halo, halo, halo. Yes, halo, habari yako? Safi, mambo vipi Shem? Poa. Vipi Kibaha, wanasemaje huko? Asee, huku tuko poa. Naona leo umetukumbuka shemeji yangu. Abdumalik kama Abdumalik. Janet aliingiziana utani ili kuyanogesha mazungumzo yao. Haha, Janet bana, ushaanza vituko vyako, alijibu Abdumalik. Amna bwana, amna bwana. Unasikia Janet, mi kesho nitakuja huko. Nahisi nitaingia Kibaha asubuhi, lakini naomba usimwambie Mariam. Naomba usimwambie. Sasa kwa nini nisimwambie Mariam? We usimwambie tu, nina jambo langu, lakini nitakuomba unifuate stendi. Okay Shem, usijali. Sitamwambia. Poa, siku njema Shem. Okay. Maskini ya Mungu Abdumalik hakujua kuwa amewekwa loudspeaker. Yote aliyokuwa akiyazungumza yamenaswa. Maswali mengi alijiuliza Mariam. Abdumalik anakifuata nini? Mbona mapenzi kati yao yalishaishaga miezi 4 nyuma? Tena hawana siku nyingi walishaonana kabla Mariam kurudi nyumbani Kibaha. Walikuwa wote na Abdumalik. Ni wiki moja tu imepita tangu nyuso na macho yao kuonana. Leo Abdumalik anataka kwenda Kibaha. Tena kwa mdomo wake anazungumza kuwa ana jambo lake. Cha kushangaza zaidi, Abdumalik Kibaha hana ndugu wala biashara. Mimi sijui kusudi ama jambo alilolipanga. Tukutane sehemu ya pili kwenye simulizi hii tamu ya Tone la Mwisho. Mimi naitwa Jabir Kulungu, ama unaweza kuniita Hambo. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu hambo_tz, ama kwa simu namba 0679 0982 16. Lakini mwandishi wa simulizi hii ni Osmundi Edgar. Unaweza kumfollow kwenye Instagram account yake @osmundi_edgar.